Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania VPL mara baada ya michezo ya hii leo. Michezo ya leo ilikuwa ni michezo miwili. Mchezo wa kwanza ilikuwa ni Dodoma Jiji FC lakini pia na Simba Sports Club, mara baada ya Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Lakini pia mchezo wa pili ni KMC FC lakini pia na Namungo FC. KMC FC wakapata ushindi wa magoli 3-0. Mara baada ya ushindi huo wa timu tofauti tofauti, tumeona msimamo ukibadilika. Msimamo unasoma hivi: Yanga Sports Club wameshikilia namba 1 wakiwa wamecheza michezo 18 na jumla ya alama 44, huku pia Simba Sports Club wao wako namba 2 wamecheza michezo 16 na jumla ya alama 38. Tofauti ya Simba na Yanga wanatofautiana alama 6. Lakini pia timu ya tatu ni Azam FC wamecheza michezo 17 na jumla ya alama 32, huku pia timu ya 4 ni Biashara United wamecheza michezo 18 na jumla ya alama 29, huku pia timu ya tano ni Ruvu Shooting wamecheza michezo 17 na jumla ya alama 28. Ukiangalia hapo timu ya sita ni KMC FC wamecheza michezo 18 na jumla ya alama 25. Lakini pia timu ya saba ni Polisi Tanzania wamecheza michezo 18 na jumla ya alama 23, huku pia timu ya nane ni Kagera Sugar wamecheza michezo 18 na jumla ya alama 22. Timu ya tisa ni Tanzania Prison wamecheza michezo 18 na jumla ya alama 22. Timu ya 10 ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 18 na jumla ya alama 22. Timu ya 11 ni Mtibwa Sugar FC wamecheza michezo 18 na jumla ya alama 22. Kuanzia kwa Kagera Sugar, Tanzania Prison, Dodoma Jiji na Mtibwa zote zinalingana alama 22, lakini tofauti yao ni magoli ya kufunga na kufungana. Timu ya 12 ni JKT Tanzania wamecheza michezo 18 na jumla ya alama 20. Timu ya 13 ni Coastal Union wamecheza michezo 18 na jumla ya alama 20. JKT Tanzania na Coastal Union wote wana alama 20, tofauti yao ni magoli ya kufunga na kufungana. Huku pia timu ya 14 ni Gwambina FC wamecheza michezo 17 na jumla ya alama 19, huku pia timu ya 15 ni Namungo FC wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 18. Timu ya 16 ni Mwadui FC wamecheza michezo 18 na jumla ya alama 15. Timu ya 17 ni Mbeya City wamecheza michezo 18 na jumla ya alama 14. Timu ambayo iko mkiani ni EF Sports Club ikiwa ya 18 na imecheza michezo 18 na jumla ya alama 13. Huo ndio msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania hadi hivi sasa kwa michezo kadha na kadha ambayo imeweza kuchezwa. Je, una maoni gani kuhusiana na msimamo huu? Unahisi mwezi huu utabaki msimamo vile vile au kuna timu zitapanda na nyingine zitashuka kulingana na namba katika msimamo? Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa.